This is Vunja Mbavu Show. Hello guys, mafans wangu tena niko area za Tasia na nimepatana mrembo mnoma sana hapa. Mrembo ameweza, amejipa. Unaona mpaka anapiga malolipop zake hapa maze. So nataka nimpige maswali mbili. Najua kuna watu wanauliza hapo, huyu mrembo atashika hizi ma question. Wacha tusikie anasemaje, si ndio? Najua ni mrembo mnoma sana. Wacha ajiintroduce alafu tuanze. Mrembo, ni aje?
Poa sana.
Uko fiti?
Mm.
Haya, hebu ambia Wakenya, hii ni channel fiti sana. Hebu ambia Wakenya unaitwa nani?
Naitwa Melanie ama Melting.
Melanie ama Melty?
Melting.
Melting.
Eh.
Nice name. Hiyo ni jina poa na mimi wananijua kama S.O.G Comedy TV.
Mm.
Tunapiga maraundi huko nikitafuta content tuwafurahisha Wakenya. Uko ready kwa maswali?
Ina depend.
Sasa unafaa kuwa ready kama mimi vile niko ready. Uko ready kwa maswali? Juu siku hizi mingi ni maswali mbili. Uko ready?
Niko ready.
Haya, sawa.
Aki isikuwe ngumu.
Si ngumu, si ngumu, relax. Haya, swali ya kwanza.
Mhm.
Nataka nikuulize swali ya kwanza. Haya, mtoto wa shetani anaitwa nani?
Mwashetani.
Yeah. Wa shetani?
Ah, mi sijui, sijui.
Na si ndio? Si unaona umesema?
Mwashetani.
Wakenya watatuambia.
Ehe.
Sawa, swali lingine. Ukikula vako unashibanga?
Vako hizi kulwa.
Huwezi kula vako?
Mm.
Sawa, Wakenya watatuambia. Swali ya mwisho kabisa. Nataka nikuulize hii swali ya mwisho kabisa. Ni swali gani? Swali gani Curtis? Ya mwisho ya mrembo. Nafikiria ya mrembo.
Mzazi.
Sawa, hii ya mzazi. Haya, sawa. Sisi kama ma young people ama mtu yeyote, mtu uko na kama umekuwa luck kuwa na wazazi, nataka nikuulize hivi.
Mhm.
Kama uko na baba ama mama, wherever mzazi mmoja, unaweza mkopesha pesa?
Mhm. Eh, mbona nikatae?
Haya, na akikataa kurudisha utafanya nini?
Siwezi kasirika juu pia amespend kutoka tangu nikuwe mdogo hadi saa hii.
Oh, so utakasirika juu amekuspendia.
Lakini saa zingine naweza kasirika. Saa zingine anaweza kuwa amekupromise na arudishi.
Sasa si ndio hiyo. Kama mimi nilikopeshanga buda yangu do, alafu nikamuitisha akaanza kumea akaleta mambo mingi. So nikajam. Sasa that's why nilikuwa nataka kujua situation yangu kama ni yako. Wewe unaweza kasirika?
Eh, saa zingine mimi nakasirikanga, siwezi. Sasa akitaka arudishe, akitaka pia si ni sawa tu. Siwezi sumbuana naye.
Asiporudisha unaweza mpeleka karao.
Ai, hapana, mbona gai?
Si nini, si ni do yako umemkopesha. Kama hajarudisha,
Hapana, siwezi. Honestly, siwezi. Siwezi honestly, siwezi mpeleka kwa karao aje.
Si unafuata umpeleke mbele ama umpeleke kwa koti, uende useme mimi nilikopesha budangu ama mamangu pesa na arudishi.
Oh, ina depend ni pesa gani? Amount. Kama ni mingi ama?
Yeyote, do yeyote, unajua unaweza mkopesha thao 2, thao 3 ama thao 20 na kwa hivyo ikiwa ngiriswa moja unaweza mpeleka kwa koti.
Hapana. Imagine siwezi walai. Wacha tu nikaone.
So ni do ngapi, ni do gani yenye huwezi mpeleka na unaweza mpeleka kwa koti naye?
Hata kama ni milioni 1 siwezi mpeleka.
Oh, so uki nini?
Lakini venye tulikuwa tumeagana arudishe.
Kati ya mother na buda, nani unaweza peleka, nani unaweza hurumia?
Hakuna imagine. Mi kwanza imagine hakuna. Siwezi sema kuna mwenye naweza peleka ama.
Oh, kwa hivyo wote huwezi wapeleka.
Mm.
Sawa, hello guys, wazee, mtatuambia hapo kwa comments inakuwa aje. So hivyo ndio mrembo amesema, tuko ndani ya Tasia na mrembo ameweza, amewasalimia. Make sure you subscribe na acha comment.